E bwana, ni wakati mwingine, ni siku nyingine. Siku ya leo kwa bahati mbaya, lakini vile vile nzuri, nyota wetu kadhaa wanaondoka katika klabu ya Yanga Princess. Blessing Koro tayari anaondoka elekea nchini Uturuki, lakini tuna mwingine ambaye ni mchezaji bora chipukizi, aliwahi kushinda tuzo hiyo, lakini vile vile mfungaji bora wa kufuzu World Cup akiwa na magoli 10 pamoja na mwanamichezo bora, si mwingine ni Clara Luvanga. Tujaonana muda mrefu,
Tulikuwa tumepotea mara moja.
ni kawaida, haimsumbui.
Kawaida kwenye mpira. Hainisumbui hata kidogo. Yes.
Natamani kujua Clara ni mtu namna gani?
Clara ni mtu ambaye tuseme ni mtu mpambanaji, mtu ambaye tuseme mtu anajipambania mwenyewe kwenye maisha ya football, bado tunajitafuta. Yes.
Ulivyokuwa mdogo, mdogo kabisa, ule mdogo, ulishia kufikiria kwamba kuna siku mimi nitapanda ndege nitaenda Ulaya?
Mimi nilivyokuwa mdogo, cha kwanza ilikuwa ndoto yangu kuja kuchezea Yanga. Japo sidhani kama kipindi kile zilikuwa timu za wanawake, lakini nilikuwa nahitaji sana kuchezea Yanga kuliko timu yoyote Tanzania. So nilipopata nafasi nimekuja kuitumikia, ni furaha kwangu pia.
Ndio nikakuuliza sasa, ulishawahi kufikiria kwamba kuna siku utakwenda Ulaya?
Hapana, sijawahi kufikiria kuwa nitatoka.
Na sasa hivi unapata nafasi ya kwenda Ulaya. Kwanza unakwenda nchi gani?
Nenda Spain.
Spain ni klabu gani?
Dux Logroño.
Ah, iko daraja la
La kwanza.
Unajisikiaje?
Ni furaha kwangu.
Uogopi kwenda Ulaya, kwenda kuna watu wengine unakutana na watu wenye tabia tofauti?
Hapana, hainitishi.
Kwa nini?
Kwa sababu najiamini na najua kitu gani naenda kukifanya.
Unaamini katika mafunzo ambayo Bwana Kibwana na jopo lake wamekupatia ukiwa Yanga Princess yanaweza kukusaidia kwenda kucompete na Wahispaniola?
Yeah, mafunzo nimepata mafunzo mazuri kabla ya kuanza safari. Nimepata mafunzo ambayo yapo vizuri kwa kweli. Naamini katika mafunzo yale nikienda kule nitaperform vizuri.
Yanga hatujapata matokeo hivi karibuni mazuri. Unaamini kwamba kuna siku tunaweza tukafika mbali zaidi hapa ambapo tumefika?
Yeah, naamini hilo kwa sababu timu tunayo, tuna wachezaji wazuri, tunaamini tutafanya vizuri msimu huu.
Wakati unakuja na ofa unataka kwenda nje, viongozi wa Yanga walikwambia?
Namshukuru Engineer Hersi, nilipokuja kumwelekeza swala langu kuhusu nilipopata timu, alipokea kwa sababu anapenda sana wachezaji wake waende wakatafute changamoto nje ya nchi. Kwa hiyo nilipomletea swala langu alifurahi, akasema atalifanyia kazi. Baadaye akalifanyia kazi kama hivi, mambo yameenda vizuri.
Kibwana hajakwambia bana, mimi nakuhitaji kwenye timu yangu, mimi nataka nipate mafanikio msimu huu, wewe unaondoka unaniachana nani?
Hamna, hajaweka ugumu wowote, mwenyewe kashukuru kwa sababu timu kutoa mchezaji kwenda nje ya nchi ni CV nzuri sana. So kila timu inatamani kutoa mchezaji kwenda nje. Kwa hata Yanga kutoa mchezaji kwenda nchi kama Spain ni CV kubwa sana. So CV ndogo. Kwa ukiona timu inakataza mchezaji asiende nje nchi kama Spain, unatakiwa ujifikirie kidogo, kuna au viongozi wana akili vizuri.
Kwa hiyo manake wewe unafikiri kitendo cha Yanga kukufungulia milango kwenda kwa kimataifa kuna maana gani kwa soka la Tanzania na kwa mpira wa wanawake kiujumla?
Ni maana kubwa sana. Kwanza najivunia, sidhani kama kuna mchezaji wa kike ambaye kacheza Spain. Inawezekana ni kama mimi ndo wa kwanza. Sio unaenda kufungua njia kwa wachezaji wengine watakuja. Ndio.
Unawaona vijana wengine wa Kitanzania pia wakifika katika level ambao wamefika?
Yeah, wapo wengi sana. Kikubwa ni upambanaji wao. Wakipambana watafika pale panapostahili.
Mpira wa wanawake una changamoto lakini.
Yeah, naelewa changamoto zipo, lakini je, utazikabili vipi changamoto ili ufikie pale ambapo unahitaji?
Kuna binti yuko Rombo anataka kuwa mchezaji kama wewe naye aende Ulaya. Ungemshauri vitu vingapi vitatu avizingatie?
Hapo ni kujituma kwake, kuzingatia muda wa mazoezi, kusikiza walimu ambacho wanamuelekeza. Kama kuna timu yupo, anahitaji kusikiza walimu, ajiwekee muda ambao wa kupumzika, muda labda wa kuchezea simu kama hivyo, anaweza akafika sehemu ambayo anahitaji.
Hivi kumbe simu zinawaathiri kwenye mpira?
Yes, kuna muda unatakiwa uache simu upumzike, kuna muda ushike simu, Hivyo kuna muda wa mazoezi, kuna muda wa kula, kuna muda wa kushika simu, kuna muda wa kupumzika.
Kambi ya Yanga Princess ilikuwa?
Ipo vizuri, kambi ipo vizuri, wachezaji wanaishi vizuri, wana upendo, naamini watafanya vizuri.
Utawamisi watu gani sana kwenye kambi?
Timu nzima, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nacheka na kila mtu. Kwa kila mtu kambini mimi alikuwa mwanangu. Kwa naishi nao vizuri, kwa tuseme timu nzima nitawamisi.
Hebu ongea na Watanzania pale, shika wewe kabisa, ukishamaliza utatufungia, utaniambia bana wewe fulani unataka kwenda wapi, unapenda kuambia nini Watanzania na Watanzania wakufanyie nini katika safari yako?
Watanzania, kitu ambacho napenda kuwashukuru kwa support yenu. Mmenisapoti sana mpaka nimefika hapa. Kuna watu wengi walikuwa hawamjui Clara, Clara ndo nani? Clara jina nimekuja kulipatia Yanga, Yanga Princess mpaka saizi. Nimekuja kuwa mchezaji ambaye nakuwa kwa kasi sana. Kwa Watanzania wote naomba mzidi kunisupport, mniombee niende kufanya vizuri huko nakoenda.
Bwana huyo ni Clara Luvanga, mchezaji bora chipkisi, kichaga hiki. Huyo ni Clara Luvanga, mchezaji bora chipkizi, mchezaji bora, mwanamichezo bora, lakini vile vile mfungaji bora wa kufuzu World Cup, nyota wa Yanga Princess ambaye anasafiri kwenda kule nchini Hispania kwenda kukamilisha historia na ndoto yake ya maisha ya mpira wa miguu. Anaomba support yenu, naamini atafanikiwa kile ambacho amekiwekeza katika akili yako. Kila laheri na Mwenyezi Mungu akubariki. Bwana Kibwana hata amehuzunika sana. Kibwana ana wasiwasi mno, lakini tumwambia Kibwana apambane, vijana wanapatikana. Au sio?
Vijana wapo, asiwe na wasiwasi.